Hi guys, sasa hivi watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usahau like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakokuja. Na kama wewe ni mwenyeji basi you are welcome back again. Guys, nashindwa kuvumilia. Ehe, nataka munielezee kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna breaking news. Eh, jamani nyinyi mtaniua na simu za usiku usiku. Jana napigiwa simu sana na za usiku, Matilda unalojualo. Nasema kuna nini jamani? Mbona Matilda, hebu kaa chini nikupashe. Ehe, hebu acha nione kama hii. Iko. Bazu yuko hoi, Bazu tumpeleke hospitalini, dokta nataka salari. Eti wanasema Bazu alitiwa mimba haki, ndo maana haonekani. Majanga, ona majanga, ona majanga, majanga, ona majanga, ona majanga, majanga, majanga. Ehe. Jamani nalia kweli. Jamani nyinyi mnanipanga habari nusu nusu, mimi wanapenda nipe habari za puli. Jamani mtakuja kunimaliza, nyinyi mtakuja kunimaliza jamani. Matilda wacha kulia. Guys, jana usiku unapigiwa simu. Matilda, mbona unashinda ukisema kwamba Bazu haonekani? Nikamwambia jamani, hizo ndo habari nilizoziletewa jamani. Hata mkiangalia Jackson pia ni asafu ashafanya Bazu kapotea jamani. Bazu siku nyingi hajaonekani. Nikamwambia wewe kumbavu zako, funga mdomo wako. Akamuuliza kwa nini? Amba Matilda, unajua Bazu wako na mimba. Abegi. Nikamuuliza we mdomo, hebu nyamaza, sitaki ndopokwe sana. Guys, nilipigiwa simu na rafiki wa Bazu tena wa karibu sana. Hii story kama itakuwa ni ya uongo, basi Bazu hauna marafiki. Let me tell you the truth. You are my sister. You are not my brother because you are not a man. You are a girl like me. Ehe, you have a nyapu like me. Kwa hivyo mimi siku zote hukuface na sijai kukuogopa kwa sababu mimi nakujua vizuri sana Bazu. Unanielewa eh? Wewe ni dadangu na nakupenda kuliko vile watu wanavyokupenda. Mimi sitaona kitu hakiendi vizuri nikaufunge mdomo wangu. Bazu, mnanijua mimi siwezi nyamazia kitu. Jamani, mkitaka muniue niende, mkitaka muniue, lakini mimi siwezi nikanyamaza. Eti kufunge mdomo. Ah, jamani, naogopa nitasutwa. Nisuteni. Lakini ukweli useme. Bazu, rafiki yako alinipigia simu, sijajua namba yangu alipata wapi, but breaking news aliyonipatia ni kwamba uko na mimba. Nikamuuliza, na kama Bazu yuko na mimba yuko wapi? Kwa sababu hata Spice aliwahi kusema Bazu hapatikani. Bazu alienda missing. Na ni kitambo jamani, mimi sijamuona. Pengine ni vile mimi huwa siingii TikTok ama ndo vipi? Kwa sababu mimi niko na muda jamani, mimi siku hizi mimi na TikTok abedhani katani. Mimi na YouTube mwa na mwa. Guys, nimestop kidogo mambo ya TikTok kwa sababu nataka kuna kitu nahitaji guys, yeah? Nanielewa eh? Lakini aliniambia kwamba Bazu mahali alipo vile alivyo haijakiwa, sijui kama alihaijakiwa na wanaume, but alienda akatiwa mimba. We, siku zote huwa nawaambia kwamba sio gari, sio kila lori la viazi munaliona munadhani limebeba viazi peke yake. Mwingine hutia karoti pia kwa mfuko akafunga akabwagia ndani, si bora lori la viazi. Hapo mnanielewa? Sijifanye nini ni mabumbulala. Msijifanye nini amunielewi. Mnanielewa vizuri. Bazu, kama hauna mimba, well and good. Kama hauna mimba, well and good. Lakini kama wewe ushapeana nyapo ikavurugwa, ikakorogwa, ikachimbua, ikachimbuliwa mpaka ukajazwa mimba, naona imani mimi kama Matilda nakuona imani, maana hii ni aibu. Najua sana sana mtakimbilia kuzitoa, maana ndio kinachoendelea hapa Saudi Arabia. Aka kesho nitukane. Kuna baadhi ya watu mimi majina zao naweza kazitaja, washatoa mimba sana hapa Saudi Arabia guys. Mpaka kuna mwingine alikufa, alitoa mimba, huyo mtoto alikuwa ni mkubwa, akafariki naye.
Akafariki naye. Lakini mkawekelea alikuwa na risasi akafariki. Matilda, nataka utangaze huyu. Mimi natangaza kile mnachoniambia, lakini hata kama najua ukweli nitanyamaza. Mimi hiyo ndo tabia yangu, nitanyamaza, niwatangazie, mupate pesa, mupeleke mwili nyumbani. Lakini wengi wenu kuna wasichana kama watatu wanne walitoa mimba ndo wakafariki. Na mwingine anatoka Abha, alifarikia huko, akafanya mwenzake akaenda akakaa jela for 1 month, ili aseme hiyo mimba ilikuwa ya nani. Juu venye alipelekwa hospitalini, daktari alisema huyu ametoa mimba. Kabidi sasa ni mtihani kwa ule mfanyikazi mwenzake alioko pale, mkafanya Muganda wenyewe akaenda akakaa jela bure, maskini ya Mungu, kwa sababu ya tabia zenu mbovu mbovu. Sio wote wa Kenya ni wabaya, lakini wengine Mungu tu atusamehe. Kwa hivyo Bazu, kama wewe ulijihijack ukaenda ukapeana kibwenye chako kikatengenezwa maneno, Ama ulijihijack ukaenda ukatuliza nafsi yako dadangu, well and good. Lakini kama hizi story ninazoziambiwa ama zenye nimeziambiwa ni za ukweli, mimi siwezi nikaweka hizo audio za huyo mwenzako. Ingelikuwa ni mtu mwenye hati alikuongea vibaya, ingelikuwa eti ni mtu alisema ho Bazu ako na hivi, Bazu unaona, ningemrekodi. But vitu kama hivi si za kumrekodi, kwa sababu ni za kumchomea kesho na kesho kutwa hata kuletea tena umbea. Guys, hivyo ndio venye naenda. Ukipata mtu anakuleteanga umbea, usiwahi muexpose, usiwahi wala hata kumtaja, usiwahi kumtaja. Lakini hizo ndo information zimenifikia za kwamba Bazu alitiwa mimba. Bazu alitiwa mimba. Sasa we, sina la kusema. Mara Bazu alihaijakiwa, mara Bazu ana mimba, ndo maana amejificha haonekani. Mara Bazu we, anaitwa Bazenga. Ni sawa dadangu, kama uko na mimba sisi hatuna shida, tuko tayari kuitwa kina maanti, tuko hapa. Nika mimi mwenyewe niko radi niitwe tu anti. Mimi niko radi. Kuna ubaya gani mimi kuitwa anti jamani? Mbona wewe uitwa anti mimi nisiitwe anti, ha? Watoto wangu wanakuita anti vizuri sana. Mbona mimi nisiitwe anti? Ha, za baba za dadangu nipate kubadilishwa hilo jina pia mimi nami jamani nipate kuitwa hiyo anti. Na mimi nitafurahia, maana itakuwa ni aibu kwa mitandao, itakuwa ni aibu kwa mitandao, lakini itakuwa ni furaha kwa kina Matilda. Kuzaa jamani, kuzaa kuzuri, si kwamba eti kuzaa haramu Bazu. Na kama ulitiwa mimba kweli, basi unajificha, usijifiche Bazu. Malesbiani wangapi wenye wamezaa ndo wa malesbiani? Wangapi waliozaa? Malesbiani wengi wako na watoto, kila mtu analea mtoto wake Bazu. Wewe ni mwanamke, at the end of the day utabakia kwa mwanamke. Hakuna vile venye utaenda kununua hata unless ununue mijulusi ya kufanya kudunguzana dunguzana dunguzana dunguzana. But wewe utakuwa na kinembe mpaka siku yako unazikwa uko na kinembe. Kwa hivyo kama uko na mimba dadangu, wewe jitokeze, sisi tuko ready. Mimi mwenyewe niko tayari hivi basi. Hata niambiwe kuna mchango wa kuchanga jamani, kwa kununulia mapampers. Kuna lulu hapa, kuna lulu hapa. Kuna lulu hapa na iko na matoke, iko na kila kitu. Mimi nitakununulia matoke, nitakufanyia shopping dadangu kuja uletewe. Suko hapa hapa Riyadh. Unaletewa. Lakini habari ndo hiyo. Bazu is pregnant. Hiyo ndo information imeniletea nisikie mtu anasema Matilda akasema, tanikuta.